Kiti ya urais hiyo. Sisi hatutaki kufanya mambo ya mapendeleo. Mapendeleo tumesema TAWE, si ndio? Tuna balance taifa la Kenya ili kila Mkenya ajue kwamba hapa ni nyumbani. Sio wengine wanakaa kama wageni, kama wengine wapita njia, na wengine wanasema taifa la Kenya hapana. Na mimi nikiongea mambo kama haya, unapata wengine wanaanza hata walali usiku, wanaanza kuwa na wasiwasi. Na katiba ya Kenya nakubali Mkenya yote mwenye ako juu ya miaka 18 kuwania kiti chochote, aombe Wakenya wampigie kura ama wakatae kumpigia kura. Lakini kwa sababu sisi tumepatia tu jamii mbili kiti ya upresident, hao ndio narudia kwa hao kwa hao, wakiona mtu mwingine ni kama anataka kuomba, hata wanyabahwira, maana wanafikiri ni yao, huyu anauliza kama nani. Unaanza kupangiwa njama njama ya upuzi ya upuzi ya upuzi. Sisi hatuogopi, lakini vandu vefwe, mimi nilikuwa RC, nilikuwa tunakaa maisha mzuri. Nikakuja hapa Trans Nzoia, watu wa Trans Nzoia wakanipigia kura, nikakuwa governor. Naweza kunyamaza tu, nipate tu mshahara, ifike 2027 mnipigie kura tena, ninyamaze na niende, si ndio? Lakini mimi nimejitolea tu hata kama sadaka kwa watu yangu. Mimi nimesema nitasimama mbele. Hii maneno mimi nasema siwachi. Hata bakakhola barie na sende hata. Hata bakhandisha barie siwachi. Siwezi kuacha. Na bandu befwe khembyale mbegu mumioyo kienywe. Ese hata bakhanjira nafwa. Hii maneno msiwachilie. Maana it's not about me, it's about you na watoto wetu na wajukuu wetu.